Yesu ni Bwana na wasalimu kwa upendo wa Mungu. Nataka tushare neno kidogo tu, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume hapo 3:19. Neno la Mungu lasema hivi: Tubuni basi mrejee kwa Mungu ili dhambi zenyu ziweze kuvutwa. So ni wakati wako wa kumrudia Mungu, ni wakati wako wa kuacha mambo ya ulimwengu, maana mambo ya dunia ni vanity, mambo ya dunia ni ya kuisha. Chochote, kila kitu kitaisha, lakini neno la Mungu litabaki. Eh? Kwa hivyo ni wakati wako wa kumrejea Mungu, yaani ni wakati wako wa kurejea kwa Mungu, ni wakati wako wa kutubu dhambi zako. Eh? Mungu ni mwaminifu, sio mwepesi wa hasira. Ni Mungu amejazwa na wingi wa huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako wa kutubu dhambi zako. Haijalishi dhambi zako ni mingi, haijalishi dhambi zako ni nyekundu kama damu, Mungu ataweza kuziondoa na kuziosha. Haijalishi ulifanya nini, haijalishi ulishika nini, haijalishi miguu yako ilienda wapi. Ukijua dhambi zako na uende mbele ya Mungu na utubu, ni atakaye kusamehea, ni atakayezivuta, ni atakaye kufanya kiumbe kipya. Maana Mungu sio mtu na tena yeye sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naweza kosa kukusamehea na hata nikikusamehea nitakumbuka, lakini kumbuka maandiko ya Mungu inasema Mungu akikusamehea hatazikumbuka tena dhambi zako za zamani, hatakumbuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Atakufanya kuwa kiumbe kipya. Baraka zinatoka kwa Mungu, na wakati umekuwa rafiki na Mungu atakutimizia kila kitu unachotaka, maana we ni mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kukuwa mtoto wa Mungu, na kukuwa mtoto wa Mungu ni kuacha dhambi, ni kuchukia yale mambo yenye Mungu hapendi. Mungu anakupenda, lakini kenye anachukia ni yale dhambi ama yale matendo unatenda kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni baba yako wa mbinguni, utamwomba ukiwa huku duniani, lakini atakusikia akiwa mbinguni, maana ni Mungu, macho yake yatazama maovu.